Yo yo yo, ni aje? Poa poa sana. Ni kijana wenyu hapa BBN Media Swahili TV. Let me check my mic kwanza kama iko ready. Eh, iko fine. So leo nilikuwa nadai kuwashow vitu mbili. Kitu ya kwanza, kuna huyu jamaa anaitwa Raymond Omolo na Babu Owino. Hawa wasee sasa hivi wanaanza kung'ang'ania kingpin ya Luo. Wakuwe kingpin kama Rao, wakuwe kingpin wa Jaluo, unacheki. Raymond Omolo ako na many many, yani acha tu ni washow tu reality. Yani ako na makampuni mingi na ako na mali mingi, unaona. So yeye anatumia resources yake kuvuta Wajaluo pamoja ili wamchague akuwe ndo sasa kusema juu, unaona ile kitu inafanya aseme hivyo juu jina ya baba ilikuwa imeanza na Rao, R Rao. Sasa yeye ndio anaona yeye ndo anaitwa Raymond, anaona ni kama atafanana na baba. Na kuna kitu ingine pia hapa, acha ni washow tu reality. Before baba adae, Babu Owino kuna kitu alisema, after baba mi ndo babu. Nacheki, after baba mi ndo babu. So kumaanisha hivyo ni kumaanisha aje? Ni kumaanisha yeye alikuwa ashajua huyu jamaa anaweza enda, unaona, yeye akuwe kingpin wa Luo, unaona, unacheki. So yeye alikuwa amesema hata baba akiretire yeye ndo atakuwa kingpin wa Wajaluo, lakini Babu Owino ndo ako na many followers na yeye ndo ako na ile akili kama ya Rao, ako na ile akili mentality ya kuongoza wananchi vile Rao alikuwa anataka na vile Rao alikuwa anaongoza watu, unacheki. So kuna ile kitu Babu Owino anafaa kufanya. Babu Owino kitu ya kwanza ni msharp kwa akili, unaona, yeye hatumii resources yake ati kuvuta watu, yeye anaongea ukweli, yeye anatetea haki, unaona, yeah. So kwanza kitu ile ilifanya anatetea haki sana, na muone yeye ndo alikuwa anatembea na baba kila mahali, unacheki, alikuwa anatembea na Rao kila mahali, wakitupia tear gas, wakitupia bullet, yeye alikuwa na Rao, unacheki, gari ya Rao ikivunjwa vioo alikuwa na Rao. Rao akienda kampeni yake, ndege yake ikapigwa mawe, alikuwa na Rao, unacheki. So yeye hakuna kitu ajui, anajua in and out and how to manage the people of Kenya and the Luo community, unacheki. So baba kuna babu Owino ndo naona akichukua hiyo kingpin. Sasa wewe toa maoni yako hapo kwa comment section uniambie. Thank you.